Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunawaletea barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barua ambayo iliwaunguza majini yaliyokaa katika nyumba ya sahaba mmoja anaitwa Abu Dujana. Na nianze kusimulia kisa chenyewe kilivyokuwa mpaka hii barua ilikuwaje. Na barua hii ndugu yangu, kama utabahatika kuipata ukaenda kuiweka nyumbani kwako, ina maana kila kitu kibaya kilichokuwa nyumbani kwako kitaangamia. Abu Dujana siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake. Alipokuwa amelala usiku, alipostuka akaona kitu kwenye dari, juu ya paa dari, yani kwenye dari yake nyumba. Walikuwa wanakaa nyumba za mitende hizi, imeongezekewa mitende na nini, nyumba za nyasi zile. Kwa hiyo akaona kama kimkia kinaning'inia, akastuka akaenda ashike ili aone kinini hiki. Aliposhika alipigwa na shoti, yani sawasawa na nyaya za umeme zimekaa uchi, alafu mtu akaenda akashika kwa mkono zile nyaya. Alipigwa na shoti Abu Dujana akaanguka chini, na hali yake ikawa si nzuri, akawa na hofu kubwa sana Abu Dujana. Asubuhi baada ya kucha akaenda msikiti ni kwa Mtume Muhammad ili akamsimulie ule mkasa. Ameingia ameswali, baada ya kuswali akaenda kutoa salamu kwa Mtume, kisha akamsimulia mkasa mzima uliokuwa nyumbani kwake Abu Dujana. Basi Mtume akamwambia, nyumba yako wewe kuna jini, jini huyu ameweka makazi na anaishi nyumbani kwako. Akamwita Saidina Ali bin Abi Talib akamwambia, lete kidau cha wino, lete karatasi uandike barua. Ali akachukua, ndio akaanza kuiandika hiyo barua. Na hii barua nitakusomea na nitakupa na tafsiri yake yale ambayo aliyoandika Mtume Muhammad kwa sahaba huyu anaitwa Abu Dujana. Barua inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammad rasuli min rabbil alamin, kwamba hii ni barua inatoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tena ni kwa Bwana wa viumbe wote. Ila man taraka dara, barua hii inakwenda kwa yule ambaye aliyevamia nyumba. Minal ghumarai wazawari, kutokana na wale majini yanayoishi katika majumba ya watu, maamarul baiti yale, na wale wanaoingia na kutoka. Ila tariku yatraku bil khairi, isipokuwa wale ambao wanaingia katika mwingio wa kheri. Ina maana barua hii kama asingesema neno hili, basi ingemdhuru kila yule ambaye angekuwa anaingia, lakini hapa ikatenga akasema isipokuwa kwa wale ambao wanaingia, lakini uingiaji wao wanaingia kwa kheri, wala hawaingii kwa ajili ya kwenda kumdhuru mtu wala kwa madhara. Hii ni barua ambayo Mtume Ali anamwandikia. Kisha baada hapo ikasema, amma baad, ima baada ya hayo, fa inna lana waraqin bilhaqi saa. Inasema barua, Mtume anasema ndani yake, kwa hakika sisi na nyinyi majini, ipo siku moja ambayo ni kiyama, tasimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kunta ashiku, kama itakuwa ni majini ashiku au yale majini mabaya yanayodhuru watu. Hii barua wakati Mtume anamwandikia nani Abu Dujana, Abu Dujana akawa ametulia kabisa. Hii barua inaandikwa, kisha akaambiwa chukua hii barua nenda kaiweke nyumbani kwako. Na hii barua si barua ya kusoma, hii ni barua ambayo unachukua unakwenda kuiweka nyumbani kwako. Kwa hiyo akaichukua akaenda kuweka katika sehemu ambayo yeye analala. Kufika majira usiku kwenye saa 7 saa 8, Abu Dujana akasikia ukelele mkubwa sana katika nyumba yake. Ilifikia hatua mpaka anasikia sauti kwamba itoe hiyo barua, unatuunguza, unatuumiza. Abu Dujana akawa anajishauri, niitoe niache, lakini nikiitoa itakuwa nimekhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi yusibuhum fitna am tusibuhum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanaokwenda na kinyume na amri zangu mimi Mtume, Ya kwamba itawapata wao fitna au kuwapata adhabu iumizayo. Abu Dujana akatulia mpaka palipokucha. Baada ya kucha ndio akaenda kumpa habari Mtume Muhammad, bali niliweka hii barua, lakini hali ilikuwa moja mbili tatu. Mtume akamwamrisha Abu Dujana sasa aende nyumbani, aende akaitoe ile barua, vinginevyo atawaangamiza na ataua mpaka vile vitoto vyote vya kijini alikuwa ameviua. Abu Dujana akarejea ili kwenda kutoa ile barua, lakini nini kimetokea? Kwanza wale waliokuwa ndani wote wamekimbia, alafu nyumba ya Abu Dujana ikawa inaogopwa kwa namna moja ama nyingine.